Kwa majina naitwa Gwantwa Alex, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa UVCCM kupitia mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tupo mbele hapa, nipo mbele yenu kutambulisha mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za wanachama ambao tumeuandaa kama Jumuiya ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam. Tunauita Dar es Salaam UVCCM Database System, yani mfumo wa Kazi Data wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama jumuiya ya vijana wa mkoa wa Dar es Salaam tuliona kuna haja kubwa sana ya kuendana na wakati. Unasema muda, unasema wakati ni ukuta, ukibishana nao unaweza kukupoteza. Sasa tukaona sisi kama jumuiya, kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama viongozi wa vijana, tuanze na uundaji wa Kazi Data ambayo itakuwa na taarifa mbalimbali za wanachama wa jumuiya kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam. Naamini kwamba kwa namna hii, kwa namna moja ama nyingine, tunaweza tukasaidia katika uwekaji wa kumbukumbu muhimu, lakini vile vile kupata taarifa muhimu za wanachama kwa namna moja ama nyingine. Kwa mimi na kamati yangu ya utekelezaji, kamati ya mkoa UVCCM, na kwa niaba ya mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam Musa Kilakala, na kwa baraka zake tulipata mtaalamu ambaye aliona haja ya kutusaidia kutengeneza mfumo huo. Tutampa nafasi baadaye aweze akauelezea uko vipi, lakini mfumo huu kazi kubwa kabisa ni kukusanya taarifa ambazo sisi kwa muda mwingi sana tunatumia makadirio kuzipata za vijana. Sasa kwa nini tusiende tukawafuate paka kwenye mashina? Kwa nini tusiende kwenye kata? Kwa nini tusiende wilaya kupata taarifa kamili ambazo tunaziingiza kwenye mfumo wa kisasa kabisa ambao unaweza tunasema mfumo wa kielektroniki ambao unaweza kwa namna moja ama nyingine kusaidia sasa sisi tunapohitaji mtu wa aina fulani, wa sehemu fulani wa mkoa wa Dar es Salaam, tunampata kirahisi kuliko kutumia mkono ama kwa maono yetu. Hapa tuna changamoto mbalimbali tunaziona. Kwa mfano kama UVCCM mkoa wa Dar es Salaam tunapataga nafasi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kwamba bana tunahitaji vijana 20 wa aina hii. Sasa hawa watu tunawapata vipi? Namna pekee ya kuwapata na namna pekee ambayo itakuwa haina ubinafsi tunasema ni kutumia mfumo wa Kazi Data, kwamba tutakuwa na taarifa zote za vijana wa jumuiya ambao wao kwa kutumia mfumo huo sisi tunaweza tukaukomandi tu mfumo kwamba tutataka vijana wa aina fulani ambao kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukawatafutia fursa. Kwa mfumo ule ukatusaidia kuwatambua vijana hao, sisi tunakuwa mikono yetu ipo salama. Kwa mfumo unakuwa wa haki, unasaidia katika kupata taarifa kihaki kabisa, kumpata mtu kihaki kabisa. Lakini tutapata nafasi ya kumsikiliza mtaalamu. Mfumo huu una vipengele karibu 11 ambavyo kwa namna moja ama nyingine tunasema una electronize taarifa za vijana. Kwa hiyo nitamkaribisha baadaye muone, lakini baada ya maelezo ya mtaalamu wetu ambaye ameunda mfumo huu kwa niaba yetu, tutapata nafasi vile vile ya kukabidhisha laptop 20 kwa katibu wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam Bwana Yasini. Laptop hizi sasa kazi yake ni moja tu. Kwa sababu mfumo huu ni mpya, tutahitaji vitendea kazi. Moja ya kitendea kazi cha muhimu kabisa katika ukusanyaji wa taarifa za wanachama ni kompyuta. Kwa laptops hizi tutakuwa na kikosi maalum ambacho tutakiunda, kitatembea sehemu mbalimbali, kitatoka kitaenda wilayani, kitatoka kitaenda kata, kitaenda tawi, mpaka mashinani kuwatafuta vijana. Vijana ambao kwa wito wangu ni kwamba wajitokeze kwa wingi pindi ambapo kikosi hicho kitakuwa maeneo yao, waweze kutoa taarifa zao, wajaze fomu, taarifa hizo tuzichukue sisi tuziingize katika mfumo, baadaye ziweze zikawasaidia. Naamini kwamba kwa kutumia laptops hizi ambazo leo namkabidhi mheshimiwa katibu wangu hapa wa mkoa, kwa kutumia kikosi kazi hiko, kazi itaenda kwa umakini kabisa, itaenda kwa usahihi, na kwa muda mfupi tutakuwa tayari tumepata kile ambacho tunakikusudia. Sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tunasema kwa sababu ni Dar es Salaam ni Tanzania, hilo ni jambo ambalo halina ubishi. Sisi kazi yetu ni moja, kazi yetu ni kuonesha njia. Mwenyekiti taifa ameagiza kwamba vijana tutumie akili zetu, tutumie uwezo wetu, tutumie maarifa yetu katika kuhakikisha kwamba tunakisaidia chama kwa namna moja ama nyingine. Sasa chama hiki kina miaka mingi kweli, moja ya chama kongwe kabisa Afrika na dunia. Kwa nini tusikisaidie na chenyewe kuingia katika mfumo wa kidigitali? Taarifa zipatikane mtandaoni, taarifa za uhakika, taarifa kwa mtu yoyote, sio mwanachama tu. Hata wewe mwandishi wa habari unapohitaji taarifa ya jumuiya ya vijana uwe na sehemu ya kwenda, sio kila siku unakuja kupanga foleni, mara bwana katibu yupo kata ya Sandari huko anafanya yake, wewe unamsubiria hapa nusu saa, saa. Sasa kwa nini usitumie mfumo wa kompyuta tu ama application Ukapata taarifa hizo. Sisi kama jumuiya ya vijana mkoa wa Dar es Salaam tumeanza, na naamini hili ni jambo jema. Wenzetu watafuata kama watafuata, lakini sisi tunaanza, tunaonesha njia. Kwa hiyo tutafanya majaribio haya, tutakusanya taarifa hizi. Baada ya muda nitawaita kama nilivyowaita leo wakati tunazindua kuonesha tulipofikia. Baada ya kusema hayo, nisiwe mzungumzaji sana, nitamkaribisha msemaji wetu wa mkoa awasalimie kidogo kwa upande wa vijana. Baadaye mtaalamu atapata nafasi ya kuonesha presentation yake namna gani mfumo huo utafanya kazi. Baada ya hapo nitamkabidhi rasmi vitendea kazi hivi katibu wetu wa mkoa Bwana Yasin kwa ajili ya kikosi kazi chake ambacho kitakuwa kinafanya kazi hiyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Haya, asante.
Kielektroniki, utoaji wa taarifa za fedha, swala zima la uwekaji na utoaji wa taarifa wa mali za CCM mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile swala zima la rasilimali watu, Human Resource Management System, ambayo wale ambao wanafanya kazi ndani ya UVCCM mkoa wa Dar es Salaam tutaweza kupata taarifa zao kama watendaji wa kazi. Human Resource Management System pia itakuwa part ya mfumo. Lakini vile vile utakuwa mpana zaidi kwa upande wa utumiaji wa simu, kwamba kutakuwa kuna wale mnafahamu mambo ya Android, sijui hayo Apple system zile, kwa kutakuwa kuna special apps ambazo zitaweza kutumika kutoa taarifa, kufanya communication, mawasiliano mbalimbali kati ya wanajumuiya katika mkoa wa Dar es Salaam. Pia itakuwa part ya mfumo huo, kama ambavyo nakwenda kuonyesha shughuli zingine zitakazofanya katika presentation ambayo nakwenda kuonyesheni hapo katika ukuta wetu.
Tukio la kihistoria mjumbe mwenzetu aliwasilisha katika kikao, na sisi kamati ya utekelezaji tulilipokea, tulikubaliana kwa pamoja, na leo hii ndio uzinduzi wa jambo hili. Kama mnavyofahamu, kumbukumbu ni kitu muhimu sana. Leo hii Umoja wa Vijana tunaweka kumbukumbu muhimu za wanachama wetu, lakini historia kwa wale ambao watakaoachana na Umoja wa Vijana kwa maana ya kwa mujibu wa kanuni kupitwa na umri wao, tutakuwa na kumbukumbu kwamba mtu fulani tulikuwa naye katika Umoja wa Vijana wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, ni jambo muhimu sana kwa mujibu wa kanuni zetu. Lakini kikubwa ni jinsi gani sasa Umoja wa Vijana tunaonyesha zaidi kwamba tumeamua kubadilika. Wakati wenzetu wa vyama vingine wakipiga kelele juu ya mienendo mizuri inayoendelea katika nchi yetu, kulalamika, sisi Umoja wa Vijana tunajipanga. Tunajipanga kwa ajili ya kuunga mkono serikali yetu, lakini kipenzi chetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anazozifanya.